Hapa na kwa sababu eneo hili sijapata kesi katika maeneo mengine, sawa, tunaenda case by case. Eneo hili ndio nililopata nini malalamiko kwa mgodi huu. Kwa hiyo jambo la kwanza, operation hapa nazizuia zisimame kwanza, sawa. Operation zitafanyaje? Zitasimama. Natoa provision ya mwezi mmoja kwamba wataalamu wangu wajiridhishe mgodi huu hauna mashaka na afya za nini za wananchi. Kwa hiyo meneja wenu wa kanda nasema eneo hili kwa jambo la nini, mgodi huu kwanza utasimama mpaka mjiridhishe kwamba nawapa provision ya mwezi mmoja, mjiridhishe kwamba mgodi huu uko salama. Lakini hata hivyo hapo itanipa mashaka, tafuteni eneo lingine la mgodi huu. Mimi kama waziri sidhani eneo kama ile ambapo kuna maisha ya watu wengine pale wanaishi, alafu kaendelea kuwepo mgodi. Tafuteni eneo lingine, kwa sababu hapa hamchimbi, hapa nafanya nini? Nafanya uchenjuaji. Maanake kuna swala la kuchimba chini na swala nini la uchenjuaji. Hapa ninafanya uchenjuaji. Jiandaeni kutafuta eneo lingine la kwenda kufanya uchenjuaji lisiyokuwa lenye sura kama hii hapa ambayo imezungukwa na wananchi. Sitokubali hata kidogo, kama nikiwa waziri ambaye nipo na dhamana katika upande wa mazingira, kuona wananchi wanaathirika na mimi nipo ofisini, never. Kwa hiyo nasimamisha operation hapa zote za uchenjuaji ndani ya mwezi mmoja. Wataalamu wangu fanyeni kazi ya kuasesi sasa bonde nani NEMC sambamba na nini na mkemia mkuu wetu wa serikali, ambao kazi hii sasa ya kufanya utafiti hapa itaongozwa na mkemia mkuu wa nini wa serikali. Yeye ndio amepewa mandate ya kuangalia ubora wa kila jambo. Vipimo vyote vikishafanywa, mtu wa mwisho kuverify kwamba jambo hili niko sawa sawa ni mkemia mkuu wa nini wa serikali. Akijiridhisha akisema hapa hakuna changamoto ya kimigodi, tutasema mgodi uendelee kufanya kazi yao. Lakini jambo lingine, mmefanya kosa bila kuwa na nini na cheti cha nini cha mazingira, ambao kwa mujibu wa sheria mnapaswa kupigwa nini fine.
Tumshukuru kwa sababu hili jambo linagusa maisha ya watu, maisha ya wananchi. Kwa hiyo ukiangalia katika migodi ambayo ipo ndani ya wilaya ya Tarime mpakani mwa Rorya, ni migodi ambayo imeenda moja kwa moja katika mazingira ya wananchi. Lakini kubwa, amegundua kwamba utaratibu haukufuatwa kwenye mgodi, mpaka kibali cha mazingira hawana. Kwa hiyo taratibu ambazo kisheria ilitakiwa maamuzi mengine makubwa yachukuliwe, lakini jambo ambalo Mheshimiwa Jafo mwongozo ambao ameutoa ni mwongozo ambao una maslahi mapana kwa wananchi, ni mwongozo ambao hakika tunatakiwa kuusimamia. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa wilaya ya Rorya tutahakikisha kwamba maelekezo ambayo Mheshimiwa Waziri ameyatoa tutayasimamia, kwamba mgodi huu kuanzia sasa unasimama mpaka pale hatua zitakapochukuliwa. Lakini kubwa, lazima watu wengine ambao wanaanzisha au wanafanya biashara katika maeneo haya ni lazima wanapaswa kufuata sheria zote kama ambavyo serikali inavyotoa mwongozo wake. Bila kufuata hizo sheria, wanaoathirika ni wananchi, madhara yanakwenda kwa wananchi, na tumeona hayo madhara yamekuwa makubwa. Kwa hiyo maamuzi na maelekezo ambayo ameyatoa Mheshimiwa Waziri, sisi tunaunga mkono na tutaendelea kuyasimamia kwa maslahi mapana ya wananchi wa wilaya zetu. Asante sana.
Mchele wa Tasti Aroma unapatikana kwenye maduka yote Tanzania. Pia kwa wenye maduka unaweza kutumia app ya sarafu ya Azam kuweza kuagiza bidhaa na kuletewa dukani kwako. Tupigie kwa namba 0755 017 073. Tasti Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.